FaaidaTV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Darsa yetu ya leo itakuwa na unwan faslun fi tauhidil asma'i was sifat, kwa wale wanaofuatilia kwenye vitabu. Mlango huu tunausoma leo unazungumzia masala mazima ya majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa za Allah tabaraka wa taala. Naqulu musta'inina billah, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, lahu al-asma'ul husna was-sifatil ula, الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، أحاط بكل شيء علما، وقهر كل مخلوق عزة وحكما، ووسع كل شيء رحمة وعلما، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما، موصوف بما وصف به نفسه في كتابه العظيم وعلى لسان نبيه الكريم. Matni yetu ya darsa letu la leo inaishia hapo. Tutaingia moja kwa moja katika sharh ya haya tuliyoyasoma. Unwan inazungumzia asmaullahi ta'ala wa sifatihi tabaraka wa ta'ala, majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ameanza muallif kwa kusema lahul asmaul husna, yeye Allah tabaraka wa taala anayo majina mazuri mazuri. Kwa hiyo katika jumla ya itikadi anayotakiwa kuwa nayo Muislamu, anatakiwa Muislamu atambue kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina. Lakini sio tu majina, majina haya yanasifika kwamba ni majina mazuri. Muislamu anaamini hivyo kwamba Allah anayo majina na majina ya Allah ni majina mazuri. Na majina haya Allah tabaraka wa taala mwenyewe athbataha li nafsihi, amejithibitishia mwenyewe kwamba Allah anayo majina katika maeneo mengi sana ndani ya Qur'an. Moja katika maeneo hayo ni katika surati Al-A'raf aya ya 180. Allah Jalla wa Ala anasema walillahil asmaul husna, na anayo Allah tabaraka wa taala al-asmaul husna, majina yaliyo mazuri. Na kwa kuwa akida yake Muislamu au akida safi ya Muislamu ni kulithibitisha kila jambo ambalo Allah mwenyewe amejithibitishia au Mtume sallallahu alaihi wasallam kalithibitisha kwa Allah, basi sisi kwa mujibu wa aya hii tunaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina na majina hayo ni mazuri. Lakini vile vile katika surati Taha aya ya 8 Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye Allah, la ilaha illa hu, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa illa huwa, isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Baada ya kuthibitisha kustahiki kuabudiwa peke yake pasina kushirikishwa na yeyote, kisha akasema lahul asmaul husna, Allah anayo majina mazuri. Kwa hiyo aya hizi zinasadikisha maneno ambayo ameyataja muallif katika kubainisha majina na sifa za Allah pale alipoanza matini yake kwa kusema lahul asmaul husna, Allah ana majina mazuri. Kwa hiyo maneno haya hakuyataja mtunzi wa kitabu pengine min tilqai nafsihi, kwamba kwa maoni yake tu, hapana, ni kwa mujibu wa aya nyingi tu zimethibiti katika Qur'an. Moja ni aya iliyopo katika surati Al-A'raf aya ya 180, mbili ni aya ya 8 katika surati Taha, haithu akhbara tabaraka wa taala anna lahu al-asmaul husna, Allah anaeleza kwamba anayo majina na kwamba majina yake yote ni mazuri. Nini maana ya majina ya Allah kuwa mazuri? Ay tammatun kamilatun la ya'tariha naqsun biwajhin min alwujuh, kwamba majina ya Allah tamma ni majina timilifu, hayana namna yoyote ya upungufu. Lakini pia katika kipengele hicho hicho cha kwanza, lahul asmaul husna, katika mambo ambayo Muislam anatakiwa kuyafahamu na kuyazingatia kwamba majina ya Allah tabaraka wa taala yamebeba sifa. Kila jina ndani yake mna sifa, na sifa za Allah tabaraka wa taala zote ni kamilifu, hazina chembe ya upungufu. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mkamilifu, na kwa kuwa ni mkamilifu, yeye ndiye vile vile ukamilifu huwapa viumbe wake. Mwanadamu mahma yakun, vyovyote atakavyokuwa na ukamilifu, basi ukamilifu wake una mapungufu, na hii ndiyo sifa yake. Na kila ukamilifu alionao basi amepewa na Allah tabaraka wa taala, lakini sio ukamilifu kwa maana ya ukamilifu. Tunauita ni ukamilifu kwa levo yake kama mwanadamu, lakini Allah lahul kamalul mutlaq, ana ukamilifu usiokuwa na ukomo, ukamilifu wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba majina ya Allah tabaraka wa taala ndani yake yamebeba sifa. Ndio pale aliposema wasifatul ula, na tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazo sifa zilizokuwa za juu kabisa. Tunaposema kwamba kila jina katika majina ya Allah limebeba sifa, labda tupate mifano. Unaweza ukapata tabu pengine kutofautisha baina ya sifa na jina. Katika majina ya Allah anaitwa Ar-Rahman. Nataka turudi sasa kwenye point ya kwamba kila jina katika majina ya Allah limebeba sifa. Tumeanza, huyu bwana ametutajia moja katika majina ya Allah anaitwa Ar-Rahman. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah, lakini ndani yake kuna sifa. Sifa gani? Ar-Rahma. Kwamba Ar-Rahman, Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa rehma, ni jina lake. Kwa hiyo ndani yake kuna sifa ya huruma. Kwa hiyo tunaposema kila jina limebeba sifa ndani yake. Al-Aziz ndani yake yatadhammanu sifatul izza, kwamba Allah ni mtukufu. Ar-Razzaq ndani yake imebeba sifa kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kutoa riziki au ni mwenye kuruzuku. Kwa hiyo uelewe kwamba Allah jalla wa ala anayo majina, na majina ya Allah ni mazuri kwa maana ya kwamba ni makamilifu, hayana namna yote ya upungufu. Lakini pia kila jina katika majina ya Allah tabaraka wa taala limebeba sifa. Nadhani kipengele hiki kimeeleweka. Lahul asmaul husna, Allah jalla wa ala anayo majina mazuri, wasifatul ula, na sifa zilizokuwa za juu kabisa. Majina haya Tunayathibitisha kwa sababu Allah tabaraka wa taala mwenyewe kajithibitishia, na sifa alizonazo Allah tunazithibitisha kwa sababu Allah mwenyewe kajithibitishia, lakini pia kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, katika mambo ambayo pia tunatakiwa tufahamu katika mambo ya msingi katika aqida, Muislam katika masala yanayofungamana na kumuelewa Allah na kumwamini Allah, uelewa wetu kumuelewa Allah tunamuelewa kupitia maelekezo yake, vile alivyojitambulisha kwetu. Kwa hiyo hauwezi kumthibitishia Allah isipokuwa lile alilojithibitishia mwenyewe katika Qur'an au kamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huwezi ukamsifu Allah kwa sifa ukaipata nje ya Qur'an na nje ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo baada ya maneno haya, muallif alkitab rahimahullahu ta'ala Ibn Qudama akanukuu aya katika surati Taha akasema, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, yeye Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma, Ar-Rahman mwingi wa rehma, 'ala al-'arshi istawa, yeye Allah jalla wa ala yuko juu ya arshi yake, amestawi juu ya arshi yake. Na aya hii ina maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini kabla sijazungumza nitanabaishe jambo moja. Miongoni mwa maeneo ambayo wamepotea watu wengi ni katika babul asma'i wa sifati, mlango wa majina na sifa za Allah. Kwa nini? Kwa sababu mlango huu katika milango ya aqida inataka mtu atawakaf, asimame tu pale ziliposimama dalili. Lakini pia kuyatafsiri majina na sifa za Allah kunahitaji turejee katika zile tafsiri za wema waliotangulia. Tunamthibitishia Allah yale aliyojithibitishia mwenyewe au kamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ghairi ta'wilin wala tahrifin wala tamthilin wala takyif, pasina kufanya taawili, kutafuta tafsiri nyingine isizokuwa tafsiri hizo walizofahamu wema waliotangulia, lakini pasina kumshabihisha au kumtafutia kaifia. Mfano aya hii aliyoitaja mtunzi wa kitabu, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma, ala al-arsh, juu ya arshi, istawa. Neno hili lina utata. Ukirudi katika tarjama hizi za Kiswahili kama hii tarjama ya Sheikh Saleh Farsi na nyinginezo, wanasema Allah juu ya arshi ametawala. Neno kutawala, kuifasiri neno istawa kwa maana ya kutawala, wanasema ni tafsiri isiyokuwa sahihi, imebeba maana ambayo ndani yake si nzuri, kwa sababu kutawala maana yake katika matumizi ya Kiswahili cha kawaida ni kwamba alikuweko mwingine ukamshinda nguvu ukawa wewe. Sasa kwa Allah tafsiri hii sio sawa, na ndio maana unakuta tunapata tabu sana katika kutafsiri neno istawa. Wengine watasema Allah amestawi juu ya arshi yake, mstawi. Mpaka kadhia hii imetokea kwa Imam, kama sio Imam Ahmad bin Hanbal basi itakuwa ni Imam Malik. Ala sahihi nadhani ni Imam Malik. Alikuja mtu katika darsa ya Imamu Malik kama hivi, akamwambia Imam, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Kwamba Allah anasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa? Sikiliza swali lenyewe, kaifa maana anataka hii kaifa inauliza namna gani uwepo wa Allah juu ya arshi yake ukoje.
Na nadhani pia kwenye vichwa vyetu hapa tukisema Allah yuko juu ya arshi, unaweza ukatafsiri kama vile amekalia kiti, ameegemea, akili inakupeleka hivyo. Sikiliza majibu ya Imam Malik. Alimwambia al-istiwa'u ma'lum. Kwa mtu anayefahamu lugha ya Kiarabu ukimwambia istawa ni neno linajulikana kwa sababu ni neno la Kiarabu na Waarabu wanalitumia. Al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul, lakini ile kaifia, namna gani vile alivyo juu ya arshi yake, majhul, hatujui kwa sababu mwenyewe hakutuambia yukoje juu ya arshi. Ametuambia yuko juu ya arshi, lakini namna gani hatujui. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza swali la namna hiyo ni uzushi. Kwa nini ni uzushi? Kwa sababu hakuna yoyote katika wema waliotangulia amepata kuuliza swali kama hilo. Kwa nini? Kwa sababu inaeleweka tu. Kuna mambo, yani katika mambo ambayo ni magumu ni kukifafanua kitu ambacho kinajulikana. Tawdihul wadihat min almushkilat. Yani unaweza ukataka kulifafanua jambo ambalo linajulikana ukalitia ugumu. Mfano, swali tu la kawaida, mtu akwambia maji ni nini? Hebu jaribuni kufikiria maji ni nini? Yaani mtu anakuuliza hebu nifafanulie maji. Maji si yanajulikana. Sasa unataka umfafanulie mtu ili ajue maji ni nini. Unaona swali lilivyo gumu? Kwa sababu vyovyote utakavyojitahidi kutengeneza maelezo utakuta kwamba ule ufahamu unaufanya uwe mgumu zaidi. Ndivyo sivyo? Sasa al-istiwa'u maalum inajulikana, lakini namna gani? Na hapa ndipo pahala hatari, kule kumtafutia Allah kaifia, namna, hapa ndio kwenye makosa. Tunaamini Qur'ani inaeleza Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, tosheka na hapo. Kaifa stawa la na'lam. Kwa nini hatujui? Kwa sababu Allah hakueleza, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam haijathibiti hadithi hata moja ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anaelezea kaifia tu istiwa illahi ala arshi, kwamba namna gani Allah yuko juu ya arshi yake. Angalia aimmatul huda, wanawazuoni hao waliotangulia walivyokuwa wako makini na watu wanaokuwa na fikra za kutaka kuwahamisha watu na kuwapotosha watu na kuwaingizia wasiwasi. Akamwambia wama araka illa mubtadi'an, mimi ninavyokuona wewe ni mzushi. Wa amara bi ikhrajihi min almajlis, akaamrisha yule bwana aondoshwe asije akawaambukiza wasiwasi huo watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza mtu kuleta swali ambalo sio lengo lake kwamba afahamu, lengo lake tu kuwashawishi watu na kuwatoa pengine katika lengo au katika mstari. Kwa hiyo Arrahmanu ala al-arshi istawa, swala la Allah jalla wa ala kuwa yuko juu ya arshi yake limethibiti ndani ya Qur'ani tukufu katika maeneo saba. Nukuu aya hizi nitakazozitaja ukazirejee. Sasa jambo kama hili ambalo limethibiti katika maeneo mengi ndani ya Qur'ani kiasi hicho ni jambo ambalo hautaki kuwa na chembe ya shaka. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Moja katika maeneo ambayo Allah Jalla wa Ala athbata fiha istiwa'uhu 'ala al-'arsh, amethibitisha Allah tabaraka wa taala kwamba yuko juu ya arshi kwa namna ambayo anaijua yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, ni hiyo aya ya 5 katika surati Taha. Lakini sehemu nyingine ni aya ya 7 katika surati Al-A'raf, utarejea hapo. Sehemu nyingine ni aya ya 3 katika surati Yunus, na sehemu nyingine ni aya ya 2 katika surati Ar-Ra'd, lakini vile vile katika surati Al-Furqan aya ya 59.
Na sehemu nyingine aya ya 4 katika surati Sajda, na pia aya ya 57 katika surati Al-Hadid. Maeneo haya Allah Jalla wa Ala amethibitisha uwepo wake juu ya arshi. Kwa hiyo tafsiri sahihi, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ay istaqarra wa ala wartafa'a. Allah ametulia juu ya arshi, istiqrar ambayo yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, inaendana na utukufu wake. Laisa kastiqrari almakhluqi ala almakhluq, sio kama vile kiumbe anavokaa juu ya kiumbe, au sio kama mwanadamu anapokuwa ameketi juu ya kitu alafu anakitegemea. Allah yuko juu ya arshi, lakini haitegemei arshi. Pia katika mambo ambayo ni muhimu yafahamike katika masala ya kiakida, Allah subhanahu wa ta'ala tunaamini kwamba fauqa samawati sab'i ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya mbingu saba juu ya arshi. Tunayasema haya kwa sababu wako watu huamini kwamba Allah yuko kila pahala, na hii ni aqida batil. Kule kusema Allah yuko kila sehemu kwa dhati yake ni aqida batil, ni makosa. Allah tabaraka wa taala amethibitisha katika maeneo mengi sana, miongoni mwayo aamintum man fis samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Mmejiaminisha vipi na yule ambaye man fis samaa, yuko mbinguni? Bali swala la Allah tabaraka wa taala kuwa juu ya mbingu saba, wanasema wanawachuoni kwamba ni jambo fitria, ni jambo la kimaumbile. Yani kabla hata ya muongozo, maumbile ambayo Allah ametuumba, hata yule ambaye hana muongozo anajua Allah yuko juu. Mnajua kwa nini? Mtazame tu hata mtu ambaye anakataa uwepo wa Mungu, anakataa, hana dini, linapotokea la kumsibu ambalo linamuhitajia atafute nguvu ya ziada, macho upeleka wapi? Utamkuta mtu anafanya hivi, au mtu anaomba anatazama hivi juu, kwa sababu maumbile yanamuonyesha tu kwamba Allah yuko. Au uliwahi kumuona mtu anaomba hivi, anaomba ametazama chini, au na mikono ameiweka chini? Mikono yote tunanyanyua wapi? Juu. Hizi ni adilla fitria za kimaumbile. Bali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuweko bwana mmoja ana watumwa, ana mtumwa wake mjakazi, ama akataka kumwacha huru, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile Mtume ampe mtihani, alafu yule bwana amwache huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali moja tu, aina Allah? Hajasoma popote. Aina Allah, Allah yuko wapi? Yule mjakazi akasema fi samaa, Allah yuko mbinguni. Mtume akamwambia yule bwana, a'tiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, huyu ni muumini. Hakusoma kitabu chochote cha aqida, hajahudhuria majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fitra, maumbile yanamuonyesha kwamba Allah jalla waala yuko mbinguni. Kwa hiyo pamoja na dalili nyingi zilizothibiti, adilla shar'iyya katika Qur'an na katika Sunna, lakini pia hata fitra, maumbile, tuko katika maumbile ya kutambua uwepo wa Allah na kwamba Allah yuko juu. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah jalla wa ala mwingi wa rehma yuko juu ya arshi yake. Lakini uelewe kwamba Allah kuwa juu ya arshi sio kwamba anaihitajia, la, au anaitegemea, hapana, bali mbingu na arshi na kursi vyote vinamhitajia Allah tabaraka wa taala, sio kwamba yeye anavihitajia. Lianna Allah tabaraka wa taala ghaniyun an kulli shay, Allah jalla wa ala amejitosheleza, hahitaji chochote katika viumbe vyake.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake Allah tabaraka wa taala vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Ni vyake kwa namna mbili. Ni vyake kwa kuviumba, kwa sababu yeye ndiyo muumba, lakini ni vyake kwa kuvimiliki. Ndio maana katika imani ya Kiislamu tunaamini hivi vyote tulivyo navyo katika dunia ni wadia. Mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda alwada'i'u. Mali, watoto na vyote tunavyovimiliki, wada'i'un, ni amana Allah ametupa. Iko siku mwenye amana yake akitaka anachukua. Ndio maana Allah akitaka kuchukua hakuombi ushauri, kwa sababu ni vyake. Watoto, familia, Allah akitaka wakati wote anachukua, wala hakushauri. Lakini mwisho wa dunia, wa kunna nahnul warithin, Allah ndio atarithi dunia na vyote vilivyoko juu ya dunia, kwa sababu ni vyake. Kwa hiyo lahu ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala, ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, katika mbingu saba, minal makhluqin, minal malaikati wa ghairi, viumbe vyote, malaika na vyote vilivyoko mbinguni ni vyake. Wama fil ardi, na vilivyoko ardhini, minal makhluqati kulliha, minal adamiyina wal bahaim wal jinni wal insi wal hayawani wat tuyur wa kullu shay, wanadamu, wanyama, ndege, wadudu, vyote vilivyoko ardhini ni vyake Allah tabaraka wa taala. Wama bainahuma, Allah anasema vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Wama bainahuma ay ma baina samai, ma baina samawati wal ardh, vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Angalia katika vitu ambavyo pengine inaweza kuwa elimu ya mwanadamu haitambui kwamba baina ya mbingu na ardhi hapa katikati kuna viumbe ambao wanaishi. Allah tabaraka wa taala ndio anajua ni viumbe gani. Wama tahta thara, na ni vyake Allah tabaraka wa taala ma tahta adimil ardhi, vilivyoko chini ya mchanga wa ardhi, minal makhluqat wal maadin wal amwat, vyote ni vyake Allah. Viumbe, madini, mpaka wafu tunaowaweka chini ya matumbo ya ardhi. Kulluha lillahi subhanahu wa ta'ala, hiya milkuhu wa huwa alladhi khalaqaha, ni vyake kwa sababu ni milki yake na yeye ndiye kaviumba. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Akaendelea kusema Allah, wa in tajhar bil qawli ay yastawi fi ilmihi subhana aljahru wasirru, kama utaamua kupaza sauti au ukafanya siri katika mazungumzo yako, katika maombi yako, wala usipate tabu. Allah tabaraka wa taala hakifichikani chochote kwake, kwani yeye Allah tabaraka wa taala ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na mambo yaliyofichikana zaidi ya siri. Allah anajua. Allahu la ilaha illa hu. Akasema vile vile Allah kuwa yeye ndiye Mola anayestahili kuabudiwa, la ilaha illa hu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Lahul asmaul husna, Allah tabaraka wa taala lahul asmaul husna, anayo majina yote mazuri mazuri. Tuko pamoja eh? Ahata bikulli shay'in ilma, yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekizunguka kila kitu. Ahata bikulli shay'in, amekizunguka kila kitu ilman, kwa ujuzi, kwa maana kwamba hakuna kinachofichikana katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna kinachotokea isipokuwa Allah tabaraka wa taala ana taarifa. Ziko aya nyingi ndani ya Qur'an ambazo zinaonyesha saatu ilmi Allah, upana wa elimu ya Allah tabaraka wa taala. Hebu fikiria kitu kidogo tu, Nasema ni kidogo kwa akili na uwezo tuliopewa wa kufahamu ni jambo kubwa sana, lakini ni kidogo katika elimu ya Allah. Ukiambiwa ufanye tathmini au ufuatilie, tuzungumze kwa kiwango kidogo sana. Kwa mfano, una shamba, shamba hilo lina miti, alafu miti hiyo hudondosha majani. Ufanye tu tathmini ya idadi ya majani yaliyopo kwenye mti wako, mathalan mti wa mwembe. Ni shughuli ambayo pengine inaweza ikawa iko nje ya uwezo wako wa kibinadamu. Allah Jalla wa Ala anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halidondoki jani kwa mustawa wa dunia nzima. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Allah Jalla wa Ala, jinsi elimu yake ilivyokuwa kubwa, imekienea kila kitu, halidondoki jani lolote isipokuwa Allah anapata taarifa, anajua. Kwanza anajua idadi ya viumbe wake alivyowaumba, anajua tasarufati zao, yani mwenendo wao na kila kitu, kwa sababu vyote viko kwenye mpangilio wake. Kwa hiyo tunaposema hakuna kinachotendeka ulimwenguni isipokuwa Allah ana taarifa, uelewe kwa upana huo, sio katika ulimwengu wa sisi wanadamu. Kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu wa wadudu, kuna ulimwengu wa ndege, kuna ulimwengu wa viumbe ambao tunasema sio viumbe hai. Allah Jalla wa Ala ana taarifa na viumbe vyake vyote, kwa sababu yeye ndiyo muumbaji. Hii inaweza ikakupeleka ukafahamu jinsi Allah Jalla wa Ala alivyokuwa na elimu ambayo ni pana. Ahata bikulli shay'in ilma, Allah amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Qahara kulla makhluqin izzatan wa hukma, ay akhda'ahu lisultanihi subhana. Allah amekitiisha kila kiumbe chini ya ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Yani kulla makhluqin la yastathni min hadha ayu makhluqin min al-aghniya wal-fuqara wal-muluk was-sa'alik wal-malaikatu wal-anbiya war-rusul wa jami'ul makhluqat, viumbe vyote, matajiri, maskini, wanadamu, wanyama, majini, viumbe vyake vyote viko chini ya elimu yake Allah tabaraka wa taala. Qahara kulla makhluqin, amekitenza nguvu kila kiumbe kiko chini ya utawala wake Allah subhanahu wa ta'ala. La ahadu yakhruju an dhalika, hakuna yoyote katika viumbe wa Allah anayekuwa chini ya au anayetoka kuwa chini ya utawala wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya yametajwa, haya maneno qahara kulla makhluqin izzatan wa hukma, Allah amekitenza nguvu kila kiumbe kwamba kiko chini ya hukumu yake. Maneno haya yanabatilisha itikadi walionayo baadhi ya watu. Kuna kundi Sufia, masufi, tutakuja kuchanganua pengine huko mbele katika darasa zinazokuja. Liko kundi katika makundi mapote ya Kiislamu wanaitwa masufi. Aqida ya usufi, wanaamini kwamba mtu anakwenda anaweza akafanya ibada akapanda akafika level tasqutu anhu takalif, anakuwa tena hakalifishwi na sheria. Yani yeye anakuwa amestafu ibada. Dalili, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, kwamba Allah anasema muabudu Mola wako mpaka ufike level ya yaqini. Wao wana tafsiri yao ya yaqini. Kwa hiyo sasa mtu akifika level ile ya yaqini, basi yeye huyo haswali, hafungi, zile takalifu za kisheria yeye hawajibiki. Bali huyo watu wanakwenda sasa kuchukua baraka kwake, wananyenyekea pale kwake. Basi ndio unasikia shekhe ameshaswali bana, ameswali Maka, ameswali Baitul Maqdis, amekaa kwenye kiti chake, anakuwa ni walimu mkubwa. Lakini wanakwenda wanafika level kwamba yatasarrafuna fil kaun, yani hawa waliofika level za juu Katika ibada ala zamihim, kwa madai yao, anafika katika level kwamba ana uwezo wa kufanya vile anavyotaka, akaamrisha, akakataza, ana uwezo wa kuvitiisha baadhi ya vitu. Haya maneno sio maneno ya sawasawa. Kwa hiyo pale muallifu aliposema wa qahara kulla makhluqin, Allah jalla wa ala amevitenza nguvu viumbe vyake vyote, izzatan wa hukma, vyote viko chini ya izzi, chini ya utawala na sultani ya Allah na chini ya hukumu ya Allah, kwamba hakuna chochote kinachoweza kutasarraf au kufanya jambo lolote bila utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah subhanahu wa ta'ala amekienea, amekitosheleza kila kitu, rahmatan, huruma, wa ilman, na ujuzi. Maana yake wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehma za Allah zimekienea kila kiumbe katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-A'raf aya ya 156, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wa rahmati was'at kulla shay, rehma zangu zimekienea kila kitu, duna istithna. Wa ilman, na elimu yake Allah imekienea kila kitu. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema, na hii aya ameinukuu katika surati Taha aya 110, ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Ya'lamu ma baina aydihim, yeye Allah tabaraka wa taala anayajua yaliyo mbele yao, lakini hapa sio mbele kwa maana ya mbele. Ma baina aydihim ay ma madha, wama khalfahum ay ma huwa ati. Allah anayajua mambo yanayohusiana na viumbe wake yaliyotangulia na yajayo. Na hapa kuna kitu tunajifunza, Qur'ani haitoshelezi tu kwamba kuwa unajua lugha ya Kiarabu kwamba utaifahamu Qur'ani vilivyo. La, lazima urejee katika tafasir za wema waliotangulia. Lugha ya Kiarabu peke yake haikutoshi kuifahamu Qur'ani. Angalia aya hii, ya'lamu ma baina aidihim. Ma baina aidihim ni mbele yao, lakini hapa ina maana ya nyuma. Wama khalfahum, na yaliyo nyuma yao, hapa ina maana nyuma, lakini ina maana ya mbele, kwamba anayajua yaliyopita na yajayo. Mfano wake ni aya katika surati Al-Kahf, katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Al-Khidri. Wakati Nabii Musa anasafiri na huyu bwana anachukua elimu, akawa anaona maajabu ambayo yako juu ya upeo wake, pamoja na kwamba ni mtume mteule Kalimullah, lakini alikutana na mambo yako nje ya elimu yake, na yote alikuwa anayashangaa. Na ndio maana huyu bwana alimpa masharti mapema kwamba utakayoyaona usiniulize mpaka tutakapofika mwisho wa safari yetu nitakusimulia. Lakini kwa kuwa ni mambo ya ajabu kwake yeye, aliona kama ni munkar, lazima ukemewe. Wewe fikiria, watu wamekupa lifti mathalan, umepanda kwenye chombo, umesaidiwa, umepewa lifti, alafu mbele ya safari unawaharibia chombo chao. Ili alivumiliki, lazima useme kwamba kweli japokuwa tunaenda kujifunza, lakini sasa hii hapana. Ndiyo yaliyomkuta Nabiullahi Musa. Wamepanda katika chombo cha watu, watu wana chombo chao, wanashughulika baharini, wanatafuta riziki. Katikati ya bahari huyu bwana anaanza kukitoboa kile chombo. Nabii Musa yale masharti waliopeana na huyu bwana akayasahau. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha, unatoboa chombo ili uwazamishe watu. Kwanza si tumesaidiwa, alafu unatoboa na chombo chao. Kaambia umesahau, nilikwambia usiniulize mpaka tufike.
Basi usinichukulie kwa kusahau. Wamekwenda kufika mbele, kuua ni jarima kubwa. Kamchukua kijana akamuua. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Almuhim, walipofika kwamba masharti yamemshinda, manake ni matukio matatu tu yalimshinda kuvumilia. Tukio la kwanza akasema, akapewa onyo, usiulize tena. Tukio la pili akauliza, bwana masharti yanakushinda, basi hili ni la mwisho, nikiuliza tena basi. Tukio la tatu akashindwa kuvumilia, akauliza tena. Kaambia sasa safari yetu inaishia hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawasimulia maswahaba habari hizi akasema, rahimallahu akhi Musa, Allah mrehemu ndugu yangu Musa. Kwa nini asingesubiria akaendelea kutusimulia matukio haya tukaendelea kupata ilmu? Ashahidi ni kwamba wakati anampa taawili, tafsiri sasa ya matukio aliyoyaona, alimwambia wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Sasa hapa nakusudia kukueleza kwamba unaweza ukawa unajua lugha ya Kiarabu lakini isikusaidie kufahamu tafsiri sahihi. Wa amma safinatu, ama lile jahazi uliloona tumepanda alafu nikalitoboa, sababu yake ambayo wewe hukuijua, fakanat limasakin, lile jahazi lilikuwa ni la watu maskini, ya'maluna fil bahri, wanafanya kazi baharini kutafuta riziki yao. Fa aradtu an aibaha, mimi nikakusudia kulitia aibu, kulitia kasoro kwa kule kulitoboa. Taban akitoboa watu wa baharini wanafahamu, wanaweza wakazibaziba pale, wanamwaga na maji, wanachota, safari inaendelea. Fa aradtu an aibaha, kwa nini nililitia kasoro? Ilikuwa ni sababu ya kuwanusuru na kunusuru jahazi lao lisiporwe. Kwa nini? Wakana waraahum malikun. Hapa ndipo ninapokusudia. Alwara katika lugha ya Kiarabu ni nyuma, wara nyuma, mbele amam. Wakana waraahum, ukitafsiri katika tafsiri ya kawaida, nyuma yao palikuwa na mfalme. Mfalme huyu ya akhudhu kulla safinatin, anachukua na kupora kila jahazi. Kuna maneno hapa wanaongezea mufasirin, ya akhudhu kulla safinatin salihatin ghasba, alikuwa kila jahazi linalokuja ni nzuri anaipora, anaichukua kwa nguvu. Sasa nikataka hawa mabwana jahazi lao liwe lionekane kwa yule mporaji halifai, waendelee kupata riziki yao. Kwa hiyo alilinusuru. Lakini sasa tunaulizana, wanasafiri kwenda mbele, tukitafsiri waraa kwa maana ya nyuma, tunakwenda huku alafu unatoboa jahazi, unasema huku nyuma palikuwa na mtu ananyang'anya na kupora haya majahazi, alafu unalitoboa wakati yuko nyuma. Sasa faida yake nini? Si kama mmeelewa. Yaani huyu mnyang'anyi yuko nyuma yetu kwa sababu maanake tumeshampita. Kwa hiyo tumesalimika naye, vipi unatoboa jahazi letu? Lakini hapa alwara bimaana al-amam, wa kana waraahum malikun, mbele yao huko walikokuwa wanakwenda kulikuwako na mfalme, yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi lilokuwa salama analichukua ghasban, kwa nguvu, kwa kulipora. Naam. Wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, Allah subhanahu wa ta'ala amekienea kila kitu kwa huruma na elimu yake. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah jalla wa ala anayafahamu yaliyoko nyuma yao, yani yaliyopita. Allah anayafahamu yaliyopita. Wama khalfahum, na yale yaliyoko mbele yao, yani yanayokuja. Wala yuhituna bihi ilman, lakini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana elimu isipokuwa wanayafahamu tu yale ambayo wamefahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliposema rehma yake imekienea kila kitu, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli zimekienea kila kitu. Kuna mifano inazungumzwa inayoonyesha na kuthibitisha kwamba kweli rehma za Allah tabaraka wa taala zimewaenea viumbe wake wote, mu'minuhum wa kafiruhum.
Waumini, lakini pia hata makafiri. Rehma za Allah zimewaenea. Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimewaenea vipi? Hata wale wanaomkataa, wanaokataa kuwepo kwake, Allah anawaruzuku, anawapa afya, anawasahilishia mambo yao. Bali unaweza ukakuta wale ambao wanakufuru uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine ukaona kama maisha yao yanawaendea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana haraka nao, anajua iko siku atawatia mkononi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kwa hiyo lakini wanasema pia rehma za Allah kule kuwa kwamba zimekienea kila kitu, hata wanyama. Hebu tazama wanyama, hata wale ambao ni wanyama asili yake ni wanyama wakali, lakini anafahamu kwamba huyu ni mtoto wake, ananyanyua mguu asimkanyage. Hii ni kimaumbile, hii ni kutokana na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anapokuwa anamhurumia mwanaye mathalan, ziko sababu nyingi. Moja katika sababu, unataraji mrejesho, atakuja kukurejeshea ihsan, atakuja kukufaa. Mnyama anatarajia hivyo kwamba atakuja kupata maslahi na manufaa kwa mwanaye? Hakuna. Lakini automatically kwamba kwa kuwa ameumbwa, amepewa sehemu ya huruma na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ananyanyua mguu wake, hawezi kumkanyaga, ndio anamhurumia, anamhangaikia, anamhami. Kwa sababu hii ni moja katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema mausufun bima wasafa bihi nafsa, Allah ni mwenye kusifika na sifa ambazo amejisifu nazo mwenyewe tabaraka wa taala. Wapi? Katika kitabu chake, fi kitabihi alazim. Allah amejipambanua, amezitaja baadhi ya sifa zake katika kitabu kitukufu Qur'an. Wa ala lisani nabiyihi alkarim, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja baadhi ya sifa zake kupitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fal asma'u wasifatu tawqifiyya. Maneno haya yanatuonyesha kwamba majina ya Allah na sifa za Allah ni masala tawqifiyya. Tunaposema tawqifiyya maana yake nini? Kwamba ni mambo ambayo kuyathibitisha kunahitaji dalili. Kwa hiyo unatakiwa usimame pale iliposimama dalili. La yajuzu lana an nuhditha lahu isman lam yuthbitu li nafsihi. Kwa hiyo haifai sisi tukampa Allah jina katika majina ambayo hajathibitisha mwenyewe kwa nafsi yake, wala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajamthibitishia. Kadhalika upande wa sifa. Kwa hiyo mausufun bima wasafa bihi nafsa, Allah ni mwenye kusifika na sifa ambazo amejisifu nazo mwenyewe nafsi yake katika kitabu kitukufu, wa bima wasafahu bihi nabiyuhul azim, na zile sifa ambazo amemsifu nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, la a'lama billahi min Allah, hakuna anayeweza kumjua Allah kuliko vile ambavyo Allah tabarak wa taala anajua nafsi yake. Kwa hiyo kiasi alichotueleza kwamba hizi ndio sifa zake kupitia Qur'an, kupitia sunna za Mtume, na sisi tunasimama pale pale. Bali hata kama kutakuwa na sifa unaiona pengine kwa akili yako kwamba ni sifa nzuri, kumsifu nayo Allah tabaraka wa taala ni makosa, kwa sababu haijathibiti katika Qur'an wala katika sunna. Kwa hiyo akili zetu na matamanio yetu, viwili hivi havina nafasi katika kumthibitishia Allah sifa wala jina. Tunahitimisha kwa kusema kuifahamu dhati ya Allah tabaraka wa taala hilo haliwezekani, lakini kumfahamu Allah kupitia zile sifa alizozitaja mwenyewe katika Qur'an au kupitia maelekezo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, huu ndiyo msingi sahihi. Tunasimama hapo. Lakini pia katika kuvithibitisha hivi hatutafuti kaifia, namna. Ziko sifa amezitaja kama tulivyosoma katika darsa iliyopita, Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tunathibitisha Allah katika sifa zake as-sami' ni mwenye kusikia, al-basir ni mwenye kuona. Kaifia, kaifa yasma wa kaifa yubsir, natawaqaf fi dhalika, kwa sababu haikuthibiti katika sunna wala haikuthibiti katika Qur'ani kwamba Allah amebainisha au mtume amebainisha anasikia vipi, anaona vipi. Kwa hiyo usijipe tabu kutafuta kaifia, bali wewe jukumu lako ni kusimama pale ambapo dalili imesimama. Muda wa kuwa kusikia kunaeleweka, kuona kunaeleweka, inatosha kwamba Allah katika sifa zake anasikia, anaona. Namna gani hii hatujui. Hii ndiyo njia salama na hii ndiyo akida iliyokuwa salama. Darsa letu la leo kwa muhtasari wake ilikuwa ni darsa katika sifa na majina ya Allah. Kwanza katika akida ya Muislamu anaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo majina, na majina ya Allah ni matukufu yote, hayana upungufu wa namna yoyote. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa, na sifa za Allah ni kamilifu wala hazina mapungufu. Na hizi sifa na majina haya tunayafahamu kupitia nususu za kitabu na sunna. Tunasimama pale ambapo Qur'ani imesimama na vile vile pale ambapo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zimesimama kwa mujibu wa uelewa wa wema waliotangulia. Darsa yetu itaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
FaaidaTV, faida tupu.